Namshukuru Dadi Jembe ni Jembe kwa kunifikisha hapa nilipo na naamini.
Kila mtu ana ndoto zake hapa duniani na kila mtu ana kitu chake anachokifanya au vitu vyake kadhaa anavyovifanya ili kutimiza ndoto zake. Sasa kijana Lusekelo mwenye umri wa miaka 12 tu, kijana mdogo kabisa, moja kati ya ndoto yake kubwa kwenye maisha yake ilikuwa ni siku moja aje kukutana na Harmonize. Yes, Konde Boy, Jeshi. Hiyo ni moja kati ya ndoto zake kubwa tu Lusekelo ambazo zilikuwepo hapo mwanzo. Na kizuri ni kwamba tayari Lusekelo ametimiza ndoto yake ya kukutana na Harmonize. Hii ni kwa usaidizi mkubwa sana wa Dr. Sebastian Ndege maarufu kama Jembe ni Jembe, moja kati ya timu ya Harmonize au timu ya Konde Gang. Sasa Lusekelo yeye sio mtu ambaye alikuwa anaifukuzia ndoto ya kukutana na Harmonize peke yake, na alikuwa anafukuzia pia ndoto yake ya uchoraji. Sasa kizuri ni kwamba Lusekelo ni mchoraji mzuri na sio mchoraji peke yake. Lusekelo yeye ni mchoraji msomi kwa sababu tayari alishapelekwa kwenye chuo cha sanaa Bagamoyo na amejifunza kuchora kule na tayari kahitimu. Amejifunza kuchora kule Tasuba. Yes, that's my boy, my homeboy, Lusekelo. Sasa nataka nikuhadithie kidogo hadithi ambayo na mimi nimekutana nayo kwenye ukurasa wa Instagram wa Dr. Jembe ni Jembe. Nikisema Dr. niseme Sebastian Ndege. Alafu nikisema mambo ya music huku na kwenye burudani na nini, ndo nitakwambia Jembe ni Jembe. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Jembe ni Jembe, ameweka picha pamoja na video ambayo nimekuwekea hapo mwanzoni. Akaandika hivi kwenye caption yake: Random Acts of Kindness. Lusekelo mwenye umri wa miaka 12 ni kijana aliyetokea Mbeya na nilikutana naye Morogoro akiwa anatafuta maisha aweze kumsaidia mama yake. Alitokea ghafla, tuko baa moja tulikotoka kumzika dada wa rafiki wa baba yangu Steve Nyerere. Dogo kaniamkia na akaniambia ana kipaji na anaweza kunichora sura yangu. Nikashtuka ile confidence. Nikamuuliza bure? Akasema anachaji 10,000. Nikamuuliza ukikosea je? Akasema nakurudishia hela yako. Nikakubali. Baada ya dakika 10 akawa amenichora. Anasema kwenye mabano, anasema of course hakupatia, but nikaona ana kipaji na anahitaji msaada. Pia alikuwa analala stendi, nikaona sio mazingira rafiki kwa umri wake na kipaji chake. Pia maongezi yake juu ya ndoto zake yalinivutia sana. Nikachukua jukumu la kuwasiliana na mama yake, akakubali nimpeleke Bagamoyo chuo cha sanaa Tasuba, ambapo niliwasiliana na mkuu wa chuo na wakakubali kumpokea. Na moja kati ya ndoto yake ilikuwa ni kukutana na Konde Boy. Nikamwambia ukitulia ukasoma nitakukutanisha naye. Leo amefanikiwa kumaliza course 2 za drawing and painting. Amekuja kuniletea vyeti na kukutana na jeshi. Hongera mwanangu, thanks to wote waliofanikisha utaratibu. Akamtagi mtu hapa anaitwa Eddie Evid, akasema brother Azizi na Lucas Mbapila, thanks Konde for inspiring the younger generation. Akamtagi Harmonize, akaweka hashtag never give up. Nimeona comments za watu wengi sana hapa. Nimeona comment ya Alberto Msando, wakili msomi huyu, anasema awesome, anampigia makofi, jembe ni jembe. Alafu nimeona comment ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, anasema jambo jema sana, Mungu akubariki mwanajema, akamtagi jembe ni jembe. Yes, nimeona comments za watu wengi sana wanampa hongera Jembe ni Jembe. Mimi huwa napenda mtu akisaidia watu kama hivi alafu akaweka kama hivi, huwa naona, huwa sichukulii upande wa negativity, huwa nachukulia positivity sana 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 sana. Yani huwa na stay kwenye upande positive kwamba anawa inspire watu wengine. Just be humble out there. Unajua kuna watu nje huko wanahitaji msaada wako, lakini sasa the way you act wanashindwa kupata kile ambacho wanahitaji kukipata. Na wewe pia hujakutana na watu ambao wamesaidia watu kwa coincidence kama unazokutana nazo. Sasa ukikutana na hivi kama hiki alichoandika Jembe ni Jembe, of course hata mimi huwa nakutana na watoto ambao wanaomba msaada ina pain, lakini unakuta for the time being you can't help them, lakini kuna namna unamuencourage, kuna namna ambavyo unamsaidia, lakini sio msaada kama huu mkubwa hivi you can't afford, lakini at least try to be humble, you know, just be humble.
Sit down kama Kendrick anavyosema, oh yeah? Oh yes, huyo ni Jembe ni Jembe, amemkutanisha my boy Lusekelo pamoja na Harmonize. Lakini pia Lusekelo ni mchoraji msomi sasa hivi. So I'm proud to say that Jembe ni Jembe ameweza wewe. Ameweza. So yeah, drop your comment me, I'm feeling so good right now. Mimi nikiona mtu kafanya kitu fulani chema, mimi najisikia vizuri. Alafu kama mimi nilivyokuja kuleta hii taarifa hapa, pengine imebadilisha ubongo wa mtu. Kwa hivyo mimi nasemaga yote yanakuwaga mipango ya Mungu bana. Kwa hivyo wewe kama unakutana na mtu sasa hivi anahitaji umsaidie, msaidie ndugu yangu kama una uwezo. Kama hauna uwezo sawa, we can understand. Even God understand kwamba hauna uwezo. Lakini mtu unakuta una uwezo wa kumsaidia mtu na unapiga chenga bana bana, haya mambo yanaendaga na kurudi, haya ya kwako inaweza ika double tap. Iki double tap imekuwa ime like hii hali alafu inakuja kwako. Yani si unajua hata Instagram uki double tap kitu wanaanza kukuletea suggestion ya vitu kama vile. Yani kama leo ume like vitanda vitanda, basi inakuja ya namna ile. Sasa ukidouble tap kwa mwenzako vitakuja mara mbili kwako. Ina maana usipopenda havitakuja kwako. Usipopenda means utavipusha away. Kuvipusha away ni kumsaidia mtu. Sasa umeviona, umevipenda, ume double tap dada. Ume double tap kakaangu, vitakuja kwako, vinajidabodisha wewe. Shauri lako. Just be humble out there. Sit down and be humble, as he said, Kendrick Lamar. Be humble out there. So yeah, Harmonize amekutana na kijana Lusekelo, kijana kutoka Mbeya. Oh my God, Mbeya City, what's up? So yeah, Lusekelo ametuwakilisha vizuri bana, ametuwakilisha vizuri kabisa kwa kuwa mchoraji msomi. Sio yeye wa kwanza, lakini nimependa umri wake ni mdogo sana, miaka 12. Hebu imagine wewe kama unanisikiliza sasa hivi una zaidi ya miaka 12. Kumbuka ulipokuwa na miaka 12 ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Lusekelo is out there trying to figure out how can I help my mom. Yes, anajaribu kutafuta njia, mimi nitamsaidia vipi mama? Mama anahitaji msaada wangu ujue. Sasa itakuwaje? Lusekelo anaamua kutoka kupita sehemu na sehemu, bana mimi nachora. Nalipisha 10,000. Nikikosea nakupa hela yako. Of course hawezi, lakini ile confidence, ujue mimi nikimwonaga mtu mwenye confidence ananichanganya akili yangu. Yaani naona okay, this is what we need. Sasa kwa nini watu wengine wanakosa hiki ulichonacho? Yes, tunataka watu wenye confidence. Hii dunia sasa hivi imegeuka kushoto sana. Yaani tunatakiwa tuende kulia, afu yenyewe imegeuka kushoto, basi tafarani tu. Yaani wewe kuwa na confidence. Ukienda vibaya hii dunia sasa hivi wanakufanya vibaya kabisa, yani wanakupoteza. Kwa sababu hii dunia ni selfish sana. Yaani watu wake ni selfish sana. Huenda dunia ni sehemu nzuri tu, ila watu wake wabaya sana. So you have to get your confidence together and go out there, be humble. Yes. That's my boy Jembe ni Jembe. That's my boy Lusekelo. That's my boy Konde Boy. And I'm your girl Sarafina Jerry. Just like that, I'm done. Bye.